Zanzibar. Mkuu wa wilaya Kaskazini B Bwana Rajabu Ali Rajabu amesema serikali itaendelea kuwasaidia walemavu kadri itakavyoweza kufanya hivyo ili kuwawezesha walemavu hao kuweza kushiriki shughuli za maendeleo. Ameyasema hayo Bwana Rajabu wakati wa hafla ya kukabidhi vifaa kwa walemavu hao ikiwemo fimbo nyeupe, wheelchair, gari ya magurudumu matatu pamoja na choo cha walemavu hao. Hafla hiyo imefanyika katika ofisi ya mkuu wa wilaya hiyo Mahonda Kaskazini B, ambapo mkuu wa wilaya hiyo ameongea na walemavu hao na hapa anaongea.
Hata mmoja anayejua kesho yake. Kwa hiyo binadamu wote ni watu wenye ulemavu watarajiwa. Maanake unaweza ukaondoka muda huu huu ndani ya nusu saa tu likakukuta la kukukuta, Mungu akakupa kwa kile ambacho kimekupanga ukawanusuru, na baadaye nao ukaingia katika hilo kundi. Kwa hiyo wito wangu tuendelee kuwasaidia, lakini na jingine pia tuache unyanyapaa, masuala ya kuwatenga na masuala ya kuwa exclude katika vitu vya msingi, hasa huduma za kijamii. Haipendezi na wala si jambo zuri mtu anakosa kupata elimu eti tu kwa sababu yeye ni mtu mwenye ulemavu. Tayari serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya rais wetu Dr. Ali Mohamed Shein imefanya jitihada kubwa sana na kuweka miundombinu yote ya watu wenye ulemavu kuhakikisha kwamba kila mwananchi wa nchi hii, kila mkaazi wa Zanzibar anaweza kupata elimu, afya na vitu vingine kwa mujibu wa kile ambacho serikali imekipanga.
Akitoa shukrani zake kwa niaba ya walemavu hao, mwenyekiti wa walemavu wa Kaskazini B Bwana Haji Hamis Nyange ameishukuru serikali pamoja na idara ya walemavu kwa jitihada mbalimbali zinazofanywa kwa ajili ya kuwasaidia walemavu ili waweze kushiriki shughuli za maendeleo. Na hapa Bwana Haji anaongea.
Tunasisitiza kuwa wazidi kutuona pale ambapo tutaleta matatizo yetu na kutusaidia kama hivi au zaidi ya hivi. Baada ya machache hayo, hatuna mengi ila tuna kutoa shukrani. Asante sana.